Na huwa tunaadhimisha kila tunapokuwa na shughuli kwa supu, kuadhimisha jambo kubwa ambalo limewahi kutokea katika nchi hii la ushindi mnono wa magoli 5.
Aha.
Kwa hiyo ndio alama yetu. Wakati tunacheza mechi ile tuliahidiwa ng'ombe. Sasa ng'ombe tukawatoa sadaka kwa watu wetu kunywa supu.
Aha.
Kwa hiyo umekuwa utamaduni wetu kuendeleza watu waendelee kufaidika na kunywa supu. Ndio maana tumefanya bara na leo tuko hapa Pemba kwenye visiwa vya marashi ya karafuu kwenye mashindano ya PBZ Yamle Yamle Final. Na Yanga kwao ni Zanzibar, wamekuja kutuunga mkono sisi kama PBZ na Yamle Yamle ili kuweza kuyafanikisha zaidi. Kama mnavyoona vijana wanazidi kusogea waweze kupata supu.
Kwa namna hiyo bado zile goli 5 unazikumbuka kupitia supu.
Na zile zitaendelea kubakia na tunatarajia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuna siku zitatokea zaidi ya 5.
Vice, Big Screen leo iko Pemba. Mashabiki wa Young Africans wa Tanzania wanatamani kufahamu kwenye assessment yenu mliofanya, kwa nini mliamua kuchagua Pemba iwe sehemu ya mashabiki wa Yanga kushuhudia mchezo ambao leo mnacheza kule Ethiopia?
Tarehe 21 ya mwezi huu wa 9 tutacheza mchezo wa marejeo wa tutacheza mchezo vijana.
Naam, makamu wa rais wa Young Africans huyo Arafat Haji akibebwa juu juu na mashabiki wa Young Africans wakiongozwa na meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe, ilikuwa ni sehemu ya kumpongeza ama kuburudika kwa kile ambacho wanakifanya leo kwenye viwanja vya Mgombani hapa visiwani Pemba. Ni sehemu ya kutazama mchezo wa Ligi Bingwa Afrika dhidi ya CBE, na hiki kinachofanyika ni kumpongeza Vice President kwa kazi nzuri anayofanya.